Kuanzia wiki hii kila siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya kuzungumza na wafanyabiashara wetu na wadau wote kwa ujumla. Na jambo hili tunalifanya kwa sababu limetangazwa hapa Mwanza na kamishona mkuu katika ziara yake. Lakini tunaahidi kwamba kila Alhamisi ya kila wiki kuanzia sasa na kwenda mbele itakuwa ni siku ya kukutana na wafanyabiashara, na sio kwamba siku zingine kukutana nao, lakini itakuwa siku ya maalum ya kukutana nao ili kuweza kutoa malalamiko yao na kutatuliwa matatizo yao walionayo kwa kila wakati, kila mkoa, nchi nzima, kila wilaya, na hii itakuwa endelevu. Najua tumekuwa tukifanya hivi kwa nyakati tofauti tofauti, lakini haikuwa na mwendelezo. Kwa sasa hivi tumeanza kwa gia kubwa, nataka iwe ni na mwendelezo na ifanyike nchi nzima kila siku ya Alhamisi. Na hili litahusisha mambo gani? Moja, malalamiko walionayo, dukuduku walizonazo, lakini pia kutoa maoni yao. Kwa wakati huo huo, mambo mengine yataendelea kama kawaida katika ofisi zetu zote nchi nzima. Hatuseme kwamba siku ya malalamiko kazi zingine zinaachwa. Kazi zingine zitaendelea kama kawaida, lakini tukipaumbele tutawatoa kuwasikiliza walipa kodi wetu. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi, watumie vema siku ya Alhamisi ya kila wiki kutoa dukuduku zao, malalamiko yao, ili yaweze kutatuliwa na mameneja wa mikoa na mameneja wa wilaya kote nchini. Na hili inaanza kuanzia Alhamisi ya kesho, kwa maana ya tarehe 14 kuanzia kesho, na kutakuwa na mwendelezo, na endapo kutakuwa na changamoto basi moja kwa moja meneja wa eneo husika pamoja na afisa elimu wa mkoa husika watashughulikia masuala hayo. Lakini pia meneja wasaidizi watakuwa tayari na timu zao kuweza kuwasikiliza na kuweza kushughulikia. Na watu wasione aibu au wasijisikie vibaya kuja katika ofisi zetu, na wasione kwamba kusubiri Alhamisi peke yake haimaanishi kwamba Alhamisi pekee ndio siku ya kutoa hizo kero zao, lakini waitumie siku kwa ni maalum kwa kuwezesha kusikilizwa na kutatuliwa matatizo yao. Kwa hapa Mwanza, tunayo ofisi ya mkoa hapa, tunazo ofisi pia za wilaya, tunazo vituo vingine vilivyo jirani, na hivyo hivyo nchi nzima tunazo ofisi za mikoa, ofisi za wilaya, lakini vituo vingine ambavyo vya huduma, na watafanya kazi hiyo hiyo ya kuwasikiliza walipa kodi na wananchi kwa ujumla, ili tuwawezeshe kulipa kodi yao kwa hiari na kuweza kukusanya takriban trilioni 30.05 tuliyopangiwa mwaka huu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ulipaji wa kodi kwa hiari bila kumkwaza mtu, bila kuwa na visingizio vya aina yoyote ya kumfanya mtu asiweze kulipa kodi. Kwa hiyo milango yetu itakuwa wazi na watumie nafasi hii kutekeleza wajibu wao. Na vile vile katika taarifa hii napenda kuwafahamisha kwamba tuna timu 5 katika nchi sehemu ya mbalimbali nchini ambazo tumezideploy kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya mabadiliko ya kodi ya mwaka huu 2024 ambayo imetoka wakati wa baada ya kumaliza bunge la budget, na kazi hiyo inafanyika na maafisa katika maeneo mbalimbali katika kanda zote 5 za nchi hii. Na hapa hata hapa kanda ya Ziwa wapo sasa hivi wanaendelea kuelimisha, lakini vile vile afisa elimu wetu wa mkoa huu Bwana Morgan anafanya hivyo kwa wateja wake au walio katika mkoa huu wa Mwanza, lakini na mikoa jirani. Tunaendelea kufanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa nini kimebadilika Nini kimekuja kipya, waulize maswali, waweze kujiridhisha kutekeleza wajibu wao inavyotakiwa. Lakini pia tunawasihi sana wale ambao hawakutekeleza wajibu wao mwisho wa mwaka wa fedha uliopita, bado nafasi ipo, waweze kufanya hivyo haraka sana. Lakini vile wanaotaka kukadiriwa katika robo ya mwaka waweze kufanya hivyo kabla ya mwezi Septemba, ili waweze kutekeleza wajibu wao na kulipa kodi zao zinazostahili kwa wakati. Na napenda kusisitiza pia swala la EFD, wale ambao wanastahili kuwa na EFD, kwa maana ya wale wenye mauzo kuanzia milioni 11 na kuendelea, kuendelea kutekeleza wajibu wao wa kutoa risiti za EFD bila shuruti. Na pale wanapokuwa changamoto, basi wale taratibu ambazo zinaeleweka, kama mashine na tatizo, waweze kutoa taarifa mapema na kuweza kushughulikiwa inavyotakiwa. Na niseme kwamba ni wajibu wa wateja pia kudai risiti wanapofanya manunuzi katika maduka mbalimbali, katika huduma mbalimbali wanazozipata maeneo mbalimbali. Hivyo ni EFD ni ya pande mbili. Upande wa mteja na upande wa mfanyabiashara pia. Lakini jambo lingine kwa wale wanaotumia bidhaa zinazobandikwa stampu za kodi, tafadhali sana, hasa vile vinywaji, tafadhali wale kwa wauzaji wasiuze bidhaa zisizo na stampu halisi za kodi, lakini wanunuzi mnaweza kupakua stampu za kodi na kuweza kutumia app inayopatikana kwenye simu yako ya Android au hata iOS kwa ajili ya kuweza kuhakiki stampu za kodi kabla ya kutumia hicho kinywaji au na bidhaa unayotaka kutumia, kwa kuhakikisha usalama wako na kuhakikisha kwamba kodi halisi imelipwa serikalini. Tafadhali sana mtuunge mkono kwa kufikisha habari hii kwa wananchi mbalimbali na kwa umma kwa ujumla. Naweza kusema kilichotusukuma ni kwa sababu ya tumekuwa tukikutana na wafanyabiashara maeneo mbalimbali, na bado inaonekana kwamba kuna changamoto ya uelewa wa kodi, hasa wanachotakiwa kulipa, wapi pa kulipa na kiasi kinachotakiwa kulipwa. Na hivyo tumesukumwa kuweza kuwahudumia kwa karibu zaidi, waweze kufahamu vitu vyote hivyo, na wanapokuwa na changamoto mbalimbali waweze kutatuliwa kwa wakati ili kuwarahisishia kulipa kodi zao inavyotakiwa, kwa sababu ili wasikwazike, kwa sababu tunatambua kwamba kuna vikwazo mbalimbali vinawakwamisha kulipa kodi, ikiwemo kufahamu taratibu za kulipa, wakati wa kulipa, nini cha kulipa. Lakini changamoto mbalimbali ndogo ndogo ambazo tuko nazo ambazo kwa siku za kawaida inakuwa ni ngumu sana kuzitatua kwa sababu ya uharaka au wako bize. Tukaamua kutenga hii siku maalum ambayo iwe inakuwa nchi nzima kuwawezesha wafanyabiashara kufika katika ofisi zetu maeneo mbalimbali nchini na kuweza kutatuliwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.